Kwa wakati huu utanisaidia kumshangilia Mungu ninapomkaribisha mkurugenzi na baba mlezi wa ibada. Naomba utampigia Mungu makofi anaposogea mbele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa ajili ya kazi njema inayoendelea katika madhabahu hii. Tunakupenda na karibu sana. Nimefurahishwa na neno ambalo lilikuwa limepita mahali hapa. Wakati naingia kwenye viunga vyetu, nimeona kuna watu wamekaa wengi sana. Yaani naweza nikasema ni wengi wamekaa tu, yani wanasubiri ibada iishe alafu wao waingie.
Kweli kabisa.
Ukiwatazama wengine ni Wakristo. Sijui kama naeleweka.
Ndio.
Unashangaa hawa watu ni watu ambao nao wana ufalme wao katika eneo letu au tuko nao pamoja katika safari hii.
Hatuko wote hapa.
Yaani unajaribu kuangalia, unajua siku zote hakuna jambo zuri ambalo walikosa wapinzani. Sasa neno lako maana yake ulikuwa unahubiri, yani ni kama umeona kinachoendelea. Leo tunaona wingi wa makanisa wakati mwingine ni kutokana tu na watu wawili kutokukubaliana na kinachoendeshwa na mtumishi wa Mungu akiwa madhabahuni. Lakini naomba mjue kitu kimoja. Maono haya ni ya kwangu. Kazi hii ni ya kwangu. Ambaye anaona yeye hakubaliani atoke nje ya geti akaendelee kufanya huko, sio hapa. Sawa? Anaweza kutembea na sisi aendelee kuwa hapa, lakini akubaliane nayo kwenda hapa. Sawa? Yanayofanyika hapa sio ya gizani. Sijui kama inaeleweka. Hapa hatuna mtumishi mmoja kusema sikubaliani na kanuni ya mchungaji huyu. Hapa tunapata ladha tofauti za wachungaji, si ndio? Kuna siku mchungaji anakuja ukubaliani naye, kuna siku anakuja mchungaji unayemkubali. Kwa nini ukubaliani na maono? Na kwa nini ukubaliani na mbeba maono anapoleta kitu chake ndani ya nyumba yake? Jamani, nyumba huwa inakuwa ni ya baba mwenye nyumba. Sijui kama naeleweka. Ninaomba mkawatangazie, muwaambie baba mwenye nyumba amesema, asiyekubaliana jua silipo akunje vilago atembee. Si sawa? Kwa hiyo kuanzia leo sihitaji mtu yoyote pale mlangoni muda wa ibada hapa. Si kama naeleweka?
Amina.
Nimewatuma nyinyi na nitakwenda kusema mimi. Sawa?
Amina.
Sihitaji mtu yoyote pale mlangoni. Maana inakuwa kama ni watu wako msikitini wanafanya ibada afu kuna ombaomba wako nje. Eh? Hivi ni kwa nini? Ni kwa nini? Watu wako pale, alafu akina mama na heshima zao kabisa. Unashindwa kuelewa. Kama ni wachawi wabebe vilago waondoke.
Kweli kabisa.
Maono yanakuwa ya mtu mmoja, hayawi ya watu wengi. Mnanielewa? Wengine huwa wanatembea kwenye maono ya mbeba maono. Kwa yule anayekubaliana naye ni kama meli tu, sawa? Kituo ukifika shuka, tembea. Ukiona unataka kuendelea kupanda hilo gari, kaa humo ndani. Kama hutaki kukaa ndani, toka nje. Ndio. Kwa hiyo hatutaki kuwa na watu ambao wanatengeneza makundi ndani ya kazi ya mtu. Sijui kama naeleweka? Hii ni kazi ya kwetu. Sawa? Wale ambao wanatengeneza makundi nje ya kazi yetu wanapaswa kutupisha, sisi hatuwezi kuwapisha.
Amina.
Umeeleweka? Wakati mwingine tunaharibiana siku tu, umeelewa? Sisi tumetoka msibani huko, au sio? Sasa wakati mwingine Mungu anaweza kukuchelewesha mahali vitu vingine uviona ambapo ulikuwa hujui. Ndio? Siku zote tutakuwa tuko huku. Kwa hiyo wakati mwingine huoni vilivyoko nje. Sasa mtu anapita pale nje, anapita kuna watu wamerundana pale, anaanza kutafakari hawa watu kuna nini? Eh? Na ni muda wa kazi. Kama sisi tuko kwenye ibada, hutaki kuwepo kwenye ibada, ondoka kabisa kwenye maeneo haya, nenda huko. Sawa?
Amina.
Ninaomba, ninawatuma wakina mama mlioko wafanya biashara, hasa hii kazi ndio na wafanya biashara. Sawa? Kwa hiyo unataka kufanya biashara mahali hapa, tunakubali kwamba tuko kwenye taifa ambalo linaheshimu dini za watu wengine, si ndio? Tumetoa nafasi ya Waislamu kwenda msikitini, tumetoa nafasi ya Wasabato kwenda kanisani, tumetoa nafasi kwa Wakristo kushiriki ibada.
Amina. Sawa? Amina. Sasa mkawaambie hivi, baba mlezi anachosema pale kuna ladha tofauti, si ndio? Manake ingekuwa kuna mtu mmoja unasema mimi yule mchungaji simpendi. Sasa yale mnayoinuaga kwenye makanisa yenu sio haya, sawa? Hili sio kanisa lenu.
Amina baba.
Umenielewa? Maana yake mkiwa kwenye makanisa yenu huko mnambebea bango mchungaji kwamba huyu mchungaji hatumtaki. Sasa hapa hatuna mchungaji mmoja. Hapa ni tunaendesha ibada hizi kwa kanuni na utaratibu. Tunaangalia ni nani anatakiwa afanye hiyo kazi. Tuna watu zaidi ya 10. Watu 10 wote huwapendi. Upendeki wewe. Unajua ukiwa na marafiki unatakiwa uangalie. Ukiona uko na mtu mmoja anasema huyu simpendi, kesho anasema huyu simpendi, kesho watu 10 huwapendi wewe. Wewe ndio upendeki na hawa watu, sio wale hawakupendi wewe. Tujifunze kutafakari. Unajua, muangalie sana mtu anapokuja leo anakuletea umbea huu, kesho amekuletea hiki. Mtu mmoja, niliwahi kumwambia kijana wangu mmoja hapa, alinijia na watu zaidi ya 7 wote hawapendi. Sasa nikasema watu 7 hawapendi wewe. Hao watu wamepita kwenye mikono yako. Umewahi kujitafakari ukajua akili yako ipoje? Yamkini hujawahi kutulia ukajua uwezo wako wa kufikiria na hawa watu wengine unaowaongoza, nani ana uwezo mkubwa kuliko wewe? Kwa sababu haiwezekani wewe ushindane na watu 7, mtu mmoja. Watu 7 wote hawafai. Anayefaa kwako ni nani? Kwa hiyo uwezo wa kufikiria wakati mwingine na vipimo vya kupima maji ni vichache tu. Ukiona watu 7 huwezi kupatana nao, kutembea nao, ni wiki hiyo unajua kwamba umeshinda na huyu. Tafakari katika wiki. Katika wiki maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumapili. Kati ya watu 7 hawa hakuna ambaye unaendana naye. Anayekwenda kanisani humtaki. Anayependa mpira humtaki. Anayekwenda kuanga humtaki. Anayependa kazi humtaki. Jamani, ina maana haiwezekana akawa hajapita mwenye umbea, ndio maana hajaja mtu aina yako. Sawa? Asanteni kwa kunisikiliza.